Bibi, mbona nasikia kutetemeka? Yaani nasikia baridi sana, mwili hauna nguvu.
Dawa inakuingia. Nikikwambia utoke hapa usigeuke nyuma, na ukifika nyumbani usimsemeshe yoyote, na pia usisahau kuleta nguo yake ya ndani. Umenielewa?
Ndiyo bibi, nimekuelewa.
Ondoka.
Unatoka wapi? Na nimekutafuta leo. Nilikuwa nataka nikuagize sokoni, mpaka imebidi nije mwenyewe. Wewe, sina kuongelesha au? Huyu ana matatizo gani? Ina maana umeninunia hadi mimi leo? Haya bwana.
Wewe umetoka wapi? Mbona una wasiwasi namna hiyo? Sio kawaida yako. Ina maana leo uniongeleshe au? Makubwa. Eh? Wewe umekuwa bubu au?
He? Kulikoni wewe jikoni leo? Kuna nini? Maana sio kawaida yako, yaani wewe na jiko vitu viwili tofauti kabisa, kama sio mke wa humu ndani.
Mke mkubwa mwenzangu, najua mimi na wewe hatuelewani, ila ninaombea. Unajua kuna kitu sielewi kabisa. Hivi umemwona huyo mke mdogo? Umemwona?
Nimemuona ndiyo. Kuna nini?
Wewe umemwona yuko sawa kweli?
Sijui. Mimi nimekutana naye hapo darajani. Namuongelesha na mwana mwenzangu kanuna. Na mimi nikaendelea na mambo yangu, si unajua tena.
Unataka kuniambia hata wewe hajakuongelesha? Kuna kitu hakiko sawa hapa. Yaani huyu kuna kitu hakiko sawa. Mimi mwenyewe hajaniongelesha. Nakwambia nimemcharua. Na unajua mimi na yeye tena hatuelewani. Waga nikimuongelesha hawezi kuacha kunijibu. Lakini leo hajanijibu chochote.
Sijui mimi, kwani unahisi nini? Labda mtu kaamua kununa zake, utajuaje?
Hamna. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Utakuja kuniambia.
Aku, wala hata yanihusu mimi hayo. Ngoja niendelee na upishi wangu mie.
Sawa. Jamani, humu ndani sitaki uswahili kabisa. Yaani sitaki uswahili. Aliyeingia chumbani kwangu na kuchukua nguo zangu za ndani, naomba nirudishie haraka.
Unasemaje wewe?
Kwani hujanisikia mke mkubwa? Na maanisha aliyeniibia nguo zangu za ndani nazitaka. Wewe hujaelewa nini hapo?
Wewe, mbona humu ndani hatuna tabia hiyo? Alafu jifunze basi kuongea taratibu mwanamke. Mbona unapiga makelele unanifesha majirani? Mimi sijachukua hizo nguo zako.
Huyu atakuwa wa kujiita mke mdogo, ndo atakuwa amechukua hizo nguo zangu. Ni yeye yeye nakwambia. Yuko wapi? Eh? Yuko wapi nauliza?
Mimi nimemwona ametoka asubuhi na mapema. Sijui alikoelekea na wala hajaniaga, nimemuona.
Yaani leo atanitambua. Eh? Nimeshajua nia yake nakwambia. Sasa alikuwa lalia, mimi ndo nilikuwa mkia. Patachimbika leo.
Si wawezi. Mtajijua wenyewe, mambo yenu ya kijinga msinishirikishe. Tena mnikome. Sina ujinga huo mimi.
Yaani leo utanijua mimi ni nani. Nakwambia uingie humu ndani leo. Mshenzi mkubwa wewe. Huna adabu, mchawi mwanga wewe.
We vipi? Mbona unanipromosha matusi? Nimefanya nini? Na nisiingie humu ndani wewe kama nani? Kwani wewe ndo mume wangu au ndo umenioa?
Wewe nakwambia, naomba nguo zangu ulizochukua ndani. Sijui unanielewa? Umechukua nguo zangu mbili ndani. Naomba, na umeshanielewa ni nguo gani namaanisha. Umechukua nyeupe na ya pinki, naziomba. Upesi huko ulikolalia ndo nilikuwa mkia. Sijui unanielewa?
He? We vipi, nguo gani? Nguo zipi? Hazina jina au?
Mimi sijachukua chochote kwanza, naomba unikome. Sitaki kabisa mambo ya kipuuzi.
Hivi wewe unafikiri ushirikina nimeanza jana eh? Aha. Nachotaka ni nguo zangu na nitazivaa kama kawa kama dawa. Si unanielewa? Yaani kama unataka ndoa ikushinde hii, usiniletee hizo nguo zangu.
Mimi hata sielewi unazungumzia nini.
Wewe nakuita tena wewe, utanielewa tu sasa hivi.
Wewe unapigizana makelele na mwenzako huko nje kwa nini? Yaani mke mkubwa Zai ni mgomvi sana. Huwezi amini ananipokea na matusi huko nje. Yaani mimi hata sielewi anataka nini. Uelewi anataka nini vipi? Alafu na kwa nini jana ulikuwa umenuna? Amna, jana tu nilikuwa na mambo yangu kichwani, nilikuwa sijisikii kuongea na mtu. Haya, huyo Zai kasema kwamba kuna nguo zimeibiwa humu ndani. Nguo zake za ndani. Mimi sijachukua. Ehe. Wewe umechukua? Aka. Mimi mwenyewe nashangaa. Yaani nakuja hapo ananipokea na matusi makelele tu kama mimi nimechukua nguo zake. Sasa mimi nitazipeleka wapi jamani? Labda utazipeleka kwa mganga.